Agizo hilo limetolewa katika kikao cha tathmini ya elimu cha mkoa, lengo likiwa ni kupeana njia mbalimbali za kuongeza kiwango cha ufaulu. Miongoni mwa mambo yaliyopendekezwa kuboreshwa ni pamoja na kuongeza ikama ya walimu, kuboreshea walimu mazingira ya kazi na kuongeza zana za kujifunzia kwa wanafunzi, hasa masomo ya sayansi.
Kuna walimu wengi wanaojitolea katika mkoa wetu, katika halmashauri zetu, ambao kwa kweli wanajitolea bure.
Kinahitaji kuongeza wingi wa wakaguzi, lakini wao wenye uzoefu.
Tukitengeneza nidhamu mashuleni, taaluma lazima itapanda.
Akisoma taarifa ya hali ya elimu mkoani humo, afisa elimu mkoa Gift Kyando amesema bado idadi kubwa ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hawajaripoti shuleni, ambapo wengi wanatokea katika wilaya ya Ludewa.
Wanafunzi waliofaulu katika mkoa wetu walikuwa 15,711 hivi, ukichanganya na wale waliotoka katika mikoa mingine kwa maana ya kuletwa wale wenye mahitaji maalum, unapata 15,711.
Mkuu wa mkoa wa NJOMBE Christopher Ole Sendeka amechukizwa na taarifa hiyo na kuapa kuwachukulia hatua kali za kisheria wazazi na walezi ambao watoto wao hawataripoti.
Watoto wote ambao hawajaripoti kidato cha kwanza, natoa mwezi mmoja kutoka leo. Yeyote ambaye atakuwa hajaripoti baada ya hapo, watendaji wa kata husika, maafisa elimu wa kata husika, viongozi wa vijiji husika, watendaji wa vijiji husika, wachukulieni hatua.
Katika kikao hicho, tuzo za fedha na vyeti zimetolewa kwa halmashauri na shule ambazo zimefanya vizuri kitaaluma. Tatu Abdallah, TBC, NJOMBE.